Naam, karibu tena baada ya mapumziko haya mafupi. Dau la Elimu, kama nilivyokufahamisha, ni kwamba tuko katika taasisi ya mafunzo ya kilimo na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kadhalika. Basi tukiwa katika eneo la Karen jijini Nairobi, najiunga nao basi walimu ambao wanahusika na wanafunzi hawa na mafunzo haya moja kwa moja. Yuko hapa mwalimu, unaitwa nani mwalimu?
Josephat Mavindu.
Josephat Mavindu, ulisema kwamba wewe ndio unahusika na taasisi hii kwa ujumla. Tuelezee kwamba hapa ni wanafunzi wa aina gani ambao mnawasajili hapa ndani?
Hapa tunasajili wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne na wamepata alama ya C
Si?
C constant.
Oh, si.
Yeah.
Aha. Na mimi nadhani kwamba hata aliyepata alama ya A anapaswa kuwa katika kilimo bwana.
Unajua wengi wao ambao wamepata alama ya A wanafikiria kufanya zile degree courses ambazo kama medicine, kama ICT, hizo hizo ndio zinawafaa.
Mm. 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 Mm.
Lakini baadaye ambao wamefanya hizo macourses wanakuja kujuta baadaye kwa nini wakufanya hii kilimo tunafanya.
Mm. Mm. Mhm. Hii kilimo. Kwa hivyo tuelezee kwamba wanapoingia siku ya kwanza kabisa unawasisitizia nini ama unawapa moyo namna gani ili waone kwamba wako katika the right course?
Siku ya kwanza ukiingia, tunaongea na wao kuhusu the course yenye tunashughulika nayo, na course tunashughulika nayo ni ile mwanafunzi akishamaliza anakuwa self employed, anaanza biashara yake ya kilimo.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa maana penye tunawafunza ile kilimo ya kufanya, sio ile ya theory, ni ile ya kufanya tu kwa shamba.
Mm. Mm. Na sasa maanake hili shamba limenifurahisha mimi mwenyewe nikiangalia mandhari haya, mandhari ya kijani kibichi kabisa inatia moyo. Kwa hivyo hata ile hofu kwamba kuna njaa katika Jamhuri ya Kenya haipo kabisa. Tuelezee kwamba wanapotoka hapa basi wawe kielelezo gani kwa Wanakenya wale ambao kule nje ambao wana hofu kwamba njaa imekuwa sasa ni shida sana nchini Kenya.
Kielezo kile naweza kupatia ni ya kwamba wakishatoka hapa, jambo la kwanza hawatatafuta kazi, watakuwa wamejiajiri, na wakifanya kilimo sana sana, ile kilimo tunawafunza hapa, kulisha ng'ombe, kukuza mimea na mambo ya kufanya biashara ya kilimo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wakishatoka hapa wakijiunga na kilimo, hakuna penye wanaweza sema ati watatamani kuajiriwa.
Mm.
Ni wao waajiriwe wenyewe na wapate kujidumu kimaisha.
Mm. Kwa hiyo kile ambacho mnasisitiza ni kwamba baada ya hapa ajitegemee, ajiajiri pale nje, na Mkenya ambaye anatazama sasa hivi kipindi hiki cha Dau la Elimu ajui kwamba pesa ziko ardhini hapa.
Siko hapa kwa maana hata wakati Mungu aliumba binadamu alimpatia shamba, hakumpatia ofisi, alimpatia shamba.
Mm. Ndio.
Na hata Biblia inasema
Alimpa shamba la Eden.
shamba la Edeni,
Alafu akajaribu akachafua Eden sasa.
akachafua. Sasa akaambiwa atakuwa anakula kwa jasho lake.
Ndio. Mm.
Lakini ukiangalia sana sana, hata tukifanya kazi zingine sana sana, a bigger percentage of the salary we get goes to food.
Mm.
And if you ukijumuisha hayo yote,
Yes. Mm.
utaona ya kwamba kilimo ndio nguzo la uchumi wetu.
Mm. Sijui kama ungetoa kofia ili watu tupate nini sura yako vizuri. Aha, basi.
Yeah.
Na Bwana Mavindu, nyumbani kwenu ni wapi wewe kwanza?
Nyumbani kwetu kwangu mahali natoka
Mm. Kulikozaliwa?
ni Makueni County.
Ah, Makueni ni maeneo ambayo labda kwa kiasi fulani huwa mnakumbana na ukavu ukavu kidogo, kiangazi?
Kuna ukavu, kuna kiangazi, lakini sana sana mahali mimi natoka ni Mbooni East.
Mm. Ndio. Aha.
Mahali ambapo mvua iko tunakuza chakula, lakini sehemu ile kubwa ya Makueni ni kavu na watu wana
Mm. Mm. Na je, maeneo kama Makueni sasa kuna matumaini ya kuleta kilimo cha unyunyizaji mashamba maji ili basi kilimo kiendelee?
matumaini yapo, kwa maana kuna damu inachimbwa huko inaitwa Thwake Dam, na hiyo damu ikitumika vizuri tunaweza kufufua kilimo katika area ya Makueni.
Naam. Aha. Mm. Mm. Kilichonifanya nikuulize swali hilo Bwana Mavindu ni kwamba labda kuna mwanafunzi ambaye anakutazama sasa hivi katika maeneo yaliyo makavu kabisa, kuna ukame, anaona kwamba hakuna anachokijifunza hapa. Kwa hivyo, je, kuna uwezekano kwamba yule mtoto ambaye yuko kule Marsabit, Garissa, anaweza akajifunza kitu kuhusiana na kilimo cha unyunyizaji ili basi kule pia Kilimo hicho kiendelee?
Vile naweza sema hapa kwa college tunafunza wanafunzi kile kilimo ambacho kinatumia maji kidogo zaidi, kinaitwa drip irrigation.
Yes, drip irrigation.
Na ukiwa na drip irrigation unaweza panda mimea mingi kwa sehemu kidogo.
Ndio.
Kwa maana hapo maji utaicontrol na utakuwa unaweka mahali inapaswa kuwekwa kwa mchanga, ndio mmea upate maji.
Mtazamaji, huyu ni Bwana Mavindo ambaye anahusika na chuo hiki ama taasisi hii. Lakini vile vile kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba hapa tuko na ukuzaji wa ama mifugo ambao ni ng'ombe wa kuzalisha maziwa vile vile wapo. Ndiposa basi najiunga naye ndugu ambaye anahusika moja kwa moja na ufugaji wa ng'ombe maziwa. Ndugu, jina lako nikumbushe?
Kwa majina naitwa John Navade.
Ndugu John Navade, hata nikiangalia unakaa mfugaji kweli, kwa sababu hapa tuliona ng'ombe tu, na tuambie kwamba ng'ombe hawa ni ng'ombe wa aina gani na ni sampuli aina gani ambayo mnawaleta hapa, na ni ng'ombe ambao labda wametolewa nchi za ng'ambo ama namna gani? Tueleze labda kidogo.
Hapa tunafuga ng'ombe aina nne.
Ndio.
Kuna ng'ombe wa Friesian, kuna Asia, kuna Jersey, halafu pia kuna ng'ombe wa kienyeji, indigenous breed.
Ndio.
Ya tumeweza kuwa na ng'ombe aina hao nne kwa sababu hapa kukiwa ni chuo cha mafunzo, tungependa wanafunzi waweze kuona kwa macho na kuweza kulinganisha hawa ng'ombe na waweze kujua utofauti wao katika hali ya ufugaji na pia katika hali ya mazao ambayo wanapata.
Ndio. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na tofauti katika jiografia. Kwa hivyo labda tu tuelezee kwamba ng'ombe wa aina gani ambaye anaweza kukuzwa katika maeneo fulani. Kwa mfano, sijui kama Friesian anaweza akaenda kule magharibi ya Kenya na vile vile akafanya vizuri kule kaskazini ya Kenya ama namna gani?
Ng'ombe wa Friesian anaweza fugwa mahali popote pale, itafatana na anafugwa katika hali gani.
Yes.
Kama unataka kumfuga katika njia ya zero grazing, unaweza kumfuga mahali popote, bora mahitaji yake yote uweze kuyashughulikia.
Naomba unitajie haya mahitaji yake ambayo unasema.
Mahitaji haswa ni chakula. Ng'ombe wa Friesian akiwa ni ng'ombe yule ambaye anatoa maziwa kwa wingi, pia mahitaji yake ya chakula yako juu zaidi kushinda ng'ombe wengine. Kwa hivyo ukitaka kumfuga popote pale, lazima kitu cha kwanza ujue kwamba unaweza kumpatia chakula kiwango karibu sawa na kuanzia kilo 60 na wengine wakubwa wanakula hadi kilo 120 ya majani ya alafu na
Ndiposa naona mmepanda majani haya Napier grass haya. Kwa hivyo hawa ng'ombe wanakula chakula cha aina gani? Ni Napier grass peke yake ama labda vile vile kuna matawi fulani wanakula?
tunawapa Napier grass pamoja na nyazi ambayo tunapanda na pia tunanunua ambayo inaitwa road grass.
Road grass.
So hizo mbili zinachanganywa pamoja kusagwa. Wale wa maziwa tunawapatia concentrate aina ya dairy meal na pia tunapata brewers mash kila wakati ambao tunachanganyia wale ng'ombe wengine ambao si wa maziwa. Inasaidia kupatia chakula ladha na pia kuongeza madini.
Ndugu Navade, kabla sijamalizia, sasa hivi watu wanalalamikia bei ya maziwa nchini bana. Kwa hivyo huenda ikawa labda Wakenya ndio wanazembea tu kwamba wanaweza wakafuga ng'ombe alafu wajitosheleze na maziwa badala ya kutegemea kwamba maziwa yatoke katika sehemu moja tu ya nchi.
Ni kweli watu wengi wamedhania kwamba ili ufuge ng'ombe lazima uwe na shamba, lakini ng'ombe ni kama factory. Unaweka ndani raw materials, anakupa end product.
Ndio.
So hata kama hauna shamba, unaweza kutenga mahali padogo ukamjengea ng'ombe, weka ndani raw materials ambayo ni vyakula na mambo mengine madogo upande ya matibabu, na baadaye atakupa maziwa.
Ndio.
Atakupa maziwa ile ambayo utatumikia kama chakula na pia extra ile ambayo itakuwa ni faida kwako. Tuchukulie kwa mfano kama ng'ombe wa Friesian ambaye anatoa maziwa ya kiwango cha chini lita 20.
Ndio.
Lita kama 10 zinatosha kumshughulikia mahitaji yake yote, kumaanisha kwamba lita 10 ni faida ya mkulima.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo Tusingojee kwamba maziwa yatoke mahali pengine, tunaweza kuzalisha maziwa wenyewe. Kando na ng'ombe, pia hapa tuko na mbuzi wa maziwa.
Aha, mbuzi wa maziwa.
Yeah.
Ndio.
Na mbuzi wa maziwa anatumikia chakula kidogo sana ambacho si lazima kitoke kwa compound yako.
Ndio.
Kuna kando ya njia, kuna mbuzi ni anatumikia vyakula tofauti tofauti. So unaweza kuchukua dakika 10, 20, unamtolea chakula, unamwekea kwa zizi lake, unaenda shughuli zako, na atakupa maziwa kutoka lita 1, lita 2, wengine wanatoa hata lita 3. Na hiyo maziwa ni ya hali ya juu sana. Kwa hivyo utapata maziwa ukiwa kwa boma.
Na kondoo labda, kondoo hamwafugi?
Kondoo tuko nao pia,
Lakini wao ni kwa ajili ya nyama tu, sio maziwa.
hao ni kwa ajili ya nyama, alafu na sana sana kwa ajili ya mafunzo yetu hapa.
Nafikiri labda itabidi watafiti wa masuala ya zaraa ama kilimo watuelezee ni kwa nini maziwa ya kondoo hayakamwi ili tuyanywe.
Yeah.
Kwa hivyo labda tu tueleze kwamba kuna mambo mengine ambayo labda mngependa yawepo lakini bado hayapo.
Ndio.
Kwa mfano labda ufugaji wa nguruwe sijasikia.
Upande wa ufugaji tuna pia nyuki. Tumefuga nyuki, kuna mizinga aina mbili, mzinga wa Kenya Top Bar Hive alafu na mizinga ya Langstroth. Tunafunza wanafunzi wetu kwamba kufuga nyuki ni kazi rahisi sana, kwa sababu kazi ya mkulima ni kutengeneza mzinga.
Yes.
Ukishamaliza kutengeneza mzinga, kazi yenye nabaki ni kuvuna asali na kuprocess.
Na process.
Kazi rahisi sana na hauhitaji shamba, na hakuna siku mtu atakuja complain kwamba nyuki zilikuwa zikitembea huko kwangu zikiokota nectar kwa maua. Nyuki anaenda mbali kama kilomita 2 kutafuta raw materials za kutengeneza asali.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo tunawaelezea wanafunzi wetu kufanya ukulima wa nyuki ni rahisi na mazao yake ni ya juu, na pia demand ya asali iko juu kila wakati. Pia tunawafunza ufugaji wa sungura. Tuko na sungura, na lengo letu la kuwafunza kuhusu sungura sana sana ni kujaribu. Watu wengi huwa wanasema hawali sungura, lakini sasa tunawafunza.
Maanake kuna itikadi ya dini kwamba Biblia pia hairuhusu sungura aliwe, hata nguruwe pia haliwi, lakini sijui.
Yeah. Katika hali ya kawaida ufugaji wa sungura ni rahisi pia, na sungura anazaana kwa haraka. Sungura anazaa baada, anabeba mimba kwa siku 30 na anazaa tayari.
Shafi hatua tayari.
Na pia sungura anaweza zaa kwa uzuri mara 5 kwa mwaka. Kwa hivyo tukichukulia kwa mfano kama umefuga sungura 4 wa kike na mmoja dume, halafu wazaane, baada ya mwaka mmoja utakuwa na sungura takriban 286.
200.
286.
Alafu nikuulize labda soko la wanyama kama sungura hao, soko lake?
Kwa wakati huu kuna mashirika yale ambayo yanashughulika na uuzaji wa nyama ya sungura. So kama mkulima anafuga sungura, anaweza kujiunga nao ili waweze, wakati ana produce sungura anawauzia kama nyama. Na tunaelewa kwamba hiyo nyama ya sungura inapelekwa nje, na kufikia saa hizi bado kiwango kile ambacho kinahitajika hakijaweza kufikiwa.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji. Leo hii basi katika kipindi cha Dau la Elimu niliwaleta katika shamba ambalo lina umaridadi wake, kijani kibichi kila mahali ukiangalia unapata matumaini kwamba chakula kipo. Kwa hivyo basi tumepata funzo kwamba hapa nchini Kenya basi kilimo basi kikitiliwa maanani na kusisitizwa na wadau wanaohusika na masuala ya elimu katika ngazi mbalimbali, basi tutafanikisha uzalishaji na utoshelezaji wa chakula katika maghala yetu katika pembe zote za Jamhuri ya Kenya. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo. Basi nimekuwa katika taasisi ya mafunzo ya kilimo na zaraa katika eneo la Karen jijini Nairobi. Kwa niaba ya msimamizi wa kipindi Rebecca Muiruri, Bila kumsahau Xavier Ouma ambaye ndiye nahodha aliyekuwa akinielekeza katika kipindi hiki, wapiga picha ambao tumekuwa nao katika shughuli hii, Bwana Mwenda na wenzake wote tumeshirikiana nao kukuletea kipindi hiki kutoka hapa Karen. Jina langu ni Frank Otieno, nikimpisha mwenzangu Lofty Matambo na kipindi cha Kimasomaso. Kwa heri.